لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، ثم صل وسلم على نبينا محمد في النبيين وفي المرسلين، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، لقد تجدد جلسنا وتجددت جلستنا مع سيدنا عمر الفاروق رضي الله anhu. Tunarudi tena katika kikao cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifatu thani li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, khalifa ambaye amepata jina la Amirul Mu'minin kwa kuwa ilikuwa vigumu au ilikuwa njia ndefu kusema khalifatu khalifati Rasulillah, khalifa wa khalifa wa Mtume. Waislamu wakatafuta njia ambayo kidogo itakuwa inakwenda sambamba na njia ile, lakini siyo jina refu. Kaitwa Amirul Mu'minin. Alipouliza vipi, akamwambia naam, anta amiruna wa nahnu almu'minun, fa anta amirul mu'minin. Raaina kaifa kana islamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sote tuliushuhudia Uislamu wake, na kitu kilichokuwa kikubwa kwa Umar, kana ya'tazu biislamihi min i'tizazihi bi ayi shay. Katika vitu ambavyo Umar alikuwa akijigamba na akijishughulisha kwa kujifakhirisha navyo, basi ni Uislamu wake. Jamaa, mtu kujifakhirisha na dini yake inatakikana. Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi lislam, kujifakhirisha na dini ambayo Mwenyezi Mungu anasema dini mbele yake Uislamu, kujifakhirisha na dini ambayo anasema waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Umar alikuwa akijifakhirisha mno na dini yake hii, Kiasi kwamba aliposilimu tu aliuliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man a'da hadha ad-din, ni nani katika watu unaowaona kwamba dini hii anaichukia mno kuliko mtu yoyote? Alipoambiwa ni Abu Jahl, moja kwa moja akaenda kwa Abu Jahl. Akifungua mlango mbele yake anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anataka kumuonesha uchungu na kujifakhirisha na dini hii. Akatafuta nani alokuwa haeki siri katika nchi ya Madina, nchi ya Maka, nani alikuwa hafichi siri? Kaambiwa yuko bwana mmoja anaitwa Jamil. Huyu bwana alikuwa akipata neno tu tayari lishaenea mitaani, haeki siri. Na wapo watu kama hao, wake akisikia jambo tu tayari kama alotumwa. Omar akamtafuta bwana huyu, alikuwepo wakati huo, anaitwa Jamil. Omar akamtafuta, aina Jamil, yuko wapi Jamil? Akaambia Jamil yuko pale. Akamwandama akamwambia, ya Jamil, uktum liya sirran, nimekuja Jamil, nifichie siri yangu, nataka kukuambia jambo. Waislamu, Omar hana haja ya kufichiwa siri, anataka kujifakhirisha na dini hii, kila mahali watu wapate habari kwamba Omar kisha silimu. Sasa nani atakayepeleka habari zile? Kamjua huyu bwana hafichi siri, sasa anakwenda maksudi, anaambia ya Jamil, uktum liya sirran, nifichie siri yangu Jamil, laqad aslamtu wattaba'tu Muhammada, mimi nimeshasilimu, nimemfuata Muhammad, hiyo siri ninakupa hiyo. Umar anasema falamma akhbartuhu fama raaituhu, muda nilipomwambia tu kwamba nimekuwa Muislamu sikumuona, kaondoka kama rocket pale. Ya jamaa, laqad sabaa Umar, laqad aslama Umar, anaeneza mtaani, jamaa, Umar kisha silimu, Umar kisha silimu. Umar ndivyo alikuwa akitaka mwenyewe. Kwa hiyo siri haikufichwa tena, ikaenea mitaani kokote kwamba Omar jana kisha silimu. Unataka kuona kiasi gani anajifakhirisha Omar na Uislamu wake. Wewe unaona aibu mara nyingine kuitwa Muislamu, wewe unaona umerudi nyuma, umekuwa mutaathir kwa sababu ya Uislamu. Wewe unaona kilichokufanya wewe uwe nyuma ni Uislamu. Wapi? Omar anasema laqad kunna adillaa fa'azzana Allahu bilislam, sisi tulikuwa watu wadhalilifu kabisa, Mwenyezi Mungu akatuinua kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Sisi tulikuwa wapi? Mungu akatuokoa kwa sababu ya Uislamu. Kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha, tulikuwa karibu tuingie katika shimo la moto, akatutoa kule kwa fadhila ya Uislamu na kumpeleka Mtume Muhammad. Zinaambia wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu, ikamateni kamba hiyo ya Uislamu nyote kwa pamoja, musifarikiani. Araaitum kaifa ya'tazzu Umar biislami, mnamuonaje Umar anapojifakhirisha na Uislamu wake? Anataka siri hii ienee kila mahali, kila mmoja apate habari kwamba Umar ni Muislamu leo. Akaenda zake nyumbani kwake, akamfuata mwanawe Abdullah ibn Umar, mwanawe wa Umar, anamwambia ya bunayya, awala adulluka ila khair, mwanangu nikuambie jambo la kheri. Akamwambia ma huwa ya abati, jambo gani? Akamwambia laqad aslamt, nimeshakuwa Muislamu. Abdullah ibn Umar anamwambia baba yake, ya abati ana muslim mundhu sana, mimi nishasilimu mwaka mmoja kabla. Wewe umesilimu leo, mie kabla ya wewe kwa mwaka. Kwa hiyo Umar mwanawe alitangulia kabla yake. Aliogopa kusema kwa sababu ya shari alizokuwa akiziona kwa baba yake. Unaniambia, unaniambia Uislamu wako leo, ana muslim kabla sana, mie kabla ya mwaka nishakuwa Muislamu. Umar anamwambia thakilatka ummuk waihak atatruk abaka yadkhulu jahannam, wewe siku hizo zote unaiona heri, unamwacha baba yako anakwenda jahannam, humwambii kitu.
Basi kamtoa mbio mwanawe pale, kwa sababu hakumwambia mapema kuhusu habari ya dini ya Uislamu. Sasa Omar kila alikuwa akikumbuka jambo hilo, akimwona Abdullah yuko pembezoni mwake anampiga kidogo, kwa nini unamwachia baba yako anaingia jahannam, umwambie habari ya dawa hii? Huu ulikuwa Uislamu wa Umar radhiyallahu anhu. Thumma dhakarna awaliyati Umar, kisha tukataja baadhi ya mambo ambayo kayaanzisha Umar al-Faruq radhiyallahu anhu. Alafu tukataja baadhi ya mienendo alikuwa akienda Sayyiduna al-Faruq Umar. Leo tunataka kuingia katika baadhi ya injazati ya Umar, mambo ambayo kayafanya Umar katika uadilifu aliokuwa nao na katika ukhalifa wake uliodumu kwa miaka 10. Kafanya nini Umar? Sayyiduna Umar katika kazi ya siasa aliyoifanya ilikuwa ni kutembea nyumba za sunna ya Bwana Mtume Muhammad na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Kuna jambo ambalo walilifanya Umar lilikuwa kubwa. Awwalu man massara al-amsar, alianza kuitengeza miji ya Kiislamu, kautengeza Makka. Tunakumbuka kwamba aliutengeza msikiti wa Mtume uliokuwa umefanyiwa tausia. Ilikuwa msikiti wa Mtume mdogo sana, pembezoni mwake kulikuwa na nyumba ya Abbas, ami yake Mtume. Kwa hiyo akaenda akamwambia Abbas, tuuzie nyumba hii tupate kupanua msikiti wa Mtume. Abbas akakataa, akamwambia la, hii milki yangu mie. Umar akamwambia, hupendi msikiti wa Mtume ufanyiwe tausia? Akamwambia la, hii moja katika mambo yangu mwenyewe, mali yangu hii. Akaenda kwa Umar, kwa Ali ibn Abi Talib, akamwambia ya Ali, mwelezi Abbas atoe nafasi tukunjue msikiti wa Mtume. Akamwambia Umar, hayo ni mambo yake mwenyewe ya shakhsia, mimi siwezi kuyaingilia. Kama yeye kakataa basi. Baadaye Umar kaachilia mbali. Kisha Abbas kaja akamwambia, sasa nimekubali, nilikuwa nataka kukuonesha nione vipi Waislamu wanavyoheshimiana katika mambo yao. Nilikuwa nataka kuona kama utatumia nguvu katika jambo hili au vipi, lakini umenisubiri mpaka mwenyewe nimetoa maamuzi. Kwa hiyo mimi naridhika, nyumba yangu ivunjiliwe mbali, ufanywe tausia, msikiti wa Mtume ukaongezwa pale. Kwa hiyo Umar kalifanya hivyo. Awwalu man massara al-amsar, kaitengeza miji, mji wa Kufa ukajengwa uzuri, mji wa Madina, mji wa Makka na miji mingine mengine yote. Na yeye ndio wa kwanza aliyoweka ile mipaka na hivi na hivi kufanya miji ya Kiislamu inapendeza. Sayyiduna Umar alikuwa mtu wa kwanza kuhamisha chakula kutoka katika nchi mpaka nchi nyingine. Siku za njaa zile Misri ilikuwa imejaa vyakula, basi vikachukuliwa vyakula kutoka Misri vikaletwa katika Madina na Makka. Ilikuwa ni katika moja katika nidhamu ya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar alikuwa mmoja katika watu walioanzisha kuwapa zawadi watu waliohifadhi Qur'an. Leo watu wanaona kwa nini watu wanapewa zawadi katika hifadhi ya Qur'an? Tunawashajiisha, tunawafanya watoto wetu wakipende kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanapewa zawadi. Tena atokee mtu awe ni mwenye kukosoa mambo haya, kwa kuwa sisi tunakwenda tunataka kukiimarisha kitabu cha Mungu. Na kaanza vile Sayyidina Umar alikuwa akitoa zawadi kwa hafadhatul Qur'an, watu waliohifadhi kitabu hiki cha Qur'an. Qur'an Waislamu ambayo inapotea katika vifua vya Waislamu, haijabakia isipokuwa katika kurasa tu. Zamani ilikuwa wanasema kana ar-rajulu idha kharaja min baitihi wa aada ila baitihi wa alqa as-salama ala zawjatihi sa'alathu su'alan, sa'alathu su'alain. Ilikuwa mtu akitoka nje akirudi nyumbani kwake usiku, mke wake humuuliza maswali mawili, maswali mawili tu anaulizwa na mkewe, ya fulan kam nazalat al-yawma min al-Qur'an. Mke anamuuliza mumewe, aya ngapi leo za Qur'ani zilizokuwa zimeshuka kwa kumshikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nieleze na mimi nizihifadhi ili nipate kuzijua aya za leo ni zipi. Anamsomea mkewe, mkewe naye anazihifadhi.
Wa kam min hadithi rasulillahi hafidhtahu, ni hadithi ngapi za bwana mtume mwezihifadhi? Anasomewa hadithi za mtume anazihifadhi. Wanashughulika na Qur'ani tu, na mtume ni kitu alikuwa akikipenda sana Qur'an, mpaka akimwona mtu ana sauti nzuri anamwambia nisomee Qur'an. Akamuuliza Abdullah siku hiyo Ibn Mas'ud, akamwambia ya Abdullah iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'ani Abdullah. Abdullah akamsomea mtume Suratul Nisa. Kabla hamjamsomea mtume akamuuliza ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee Qur'ani wakati wewe umeteremshiwa Qur'ani, wewe ndio wa kutusomea sisi ya Rasulullah, mimi nikusomee mimi nani nikusomee wewe Qur'an? Bwana Mtume akasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi naipenda hiyo Qur'ani kuisikia kwa mtu mwingine anaisoma, kwa hiyo napenda nimsikie mtu anasoma Qur'an, nisomee. Abdullah akasema Suratul Nisa, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu inna ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Suratul Nisa. Mcheni Mola wenu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, Mola ambaye kakuumbeni min nafsin wahida, wa nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kamsomea Abdullah mpaka kafika katika kauli yake, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo tukileta kila umma na shahidi wao na tukakuleta wewe Muhammad ni shahidi wa ummati Muhammad. Mtume ndipo pale alipotoa neno la hasbuk, inakutosha, tosha hapo alipofika, usiendelee tena. Ndio nawasikia wale majaji wanaposoma watoto wanaambia hasbuk, wanafuata sunna ya Bwana Mtume alipomwambia Abdullah ibn Mas'ud hasbuk, inatosha hapo alipofika basi. Lakini machozi yanatiririka kwa Bwana Mtume akiiwaza siku ya siku. Sa Qur'ani iliposoma tunaisikia kwa masikio ya nyoyo yetu kabla ya masikio ya maumbile, tupate kuona vipi Mwenyezi Mungu anavyotueleza katika maneno matukufu kama haya. Wenzetu wakafanya system ya maisha yao yote ni Qur'an. Anapoona amri katika Qur'ani ndipo anapoamrishika, anapoona makatazo katika Qur'ani anakatazika. Sisi je, kutwa kucha tunasoma wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mtu huyo kasoma, akishuka hapo nje sasa hivi kasoma aya wala taqrabu zina, zile ulikuwa ukisoma vipi na unafanya nini? Kuonesha kwamba tunasoma tu Qur'ani kama jarida, kama gazeti basi. Na mtu utaona Qur'ani anaisoma kutwa kucha, lakini lam yaamurhu wala yanha, hajaamrishika pamoja na makatazo alokatazwa, hajakatazika. Tunasoma nini Waislamu? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Siku zote hapa tunaibiwa, baiskeli zinaibiwa na watu wamekuja darasa, viatu vinaibiwa, mpaka katika nyumba za Mungu watu wanakuja kuiba. Ole wako, unakuja kuiba ndani ya nyumba ya Mungu, huoni haya wewe? Basi wapi sisi tunafuata amri za Mwenyezi Mungu? Ala la'natullahi ala dhalimin. Ukitoka hapo ndio wa kwanza unadhulumu wengine. Waislamu, hizi aya tunapoletewa, Mwenyezi Mungu anasema liyadabbaru ayati, watu wapate kuzizingatia hizi aya, sio kuzisoma tu kama story, sio kuzisoma tu ile watu wapate kubembea Allah Allah Allah. Sauti nzuri zinatakikana kusoma katika Qur'an. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha Abdullah ibn Mas'ud nisomee, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na sauti nzuri. Lakini sio kubakia tu kwamba tunapenda sauti nzuri, tunafuata na yale yanayosomwa pale. Yale yetu tunatusomea Qur'ani hapa nzuri, na kila mmoja anaona anabembea kwa ile uzuri, lakini hiyo haitoshi. Kinachotosha kile anachokisoma, anachotusomea tukifuate. Kile alichotuambia pale, kama ni kukatazwa tukataziki, ndicho kinachotakikana. Lakini leo watu katika visimamo vya Qur'ani pengine wanaghafilika kabisa. Qari'ul Qur'ani anasoma pengine Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watu pale, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Watu walokufuru, wewe unasema Mungu nijalie miongoni mwao, yani kaghafilika, hayupo, yuko mbali, moyo kautia kufuli, hajui kunasoma nini. Wengine unasikia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku. Zid ya Rab, zid ya Rab. Sasa sab'una dhiraa tena zizidishwe nini zaidi ya pale? Lakini tunaletewa Qur'ani, fatadabbaru, zingatieni. Sio vibaya kusikia Qur'ani na kutia tashjii, lakini kikubwa kinachotakikana liyadabbaru ayati, watu wasizingatie Qur'ani, wanaamrishwa nini, wanakatazwa nini. Ndio maana zamani watu ilikuwa system ya maisha yao yote fi dhilali Qur'an. Abdullah al-Wasiti anasema radhiyallahu anhu, dhahabtu almasjid alharama dhata amin, kuna siku mmoja au mwaka mmoja nilikwenda ziara ya Masjidul Haram. Faqila li, nilipofika nikawakuta watu wamekusanyika, kundi la watu. Nikauliza kuna nini? Watu wakaniambia inna fi dhalika almakani imra'atun la tatakallamu illa bilquran, sehemu ile unapoona watu wamekusanyika, yupo bibi ambaye hazungumzi isipokuwa maneno yake ni ya Qur'an. Anasema faajabani dhalik, nikapendezwa na jambo lile. Fadanautu minha, ikabidi niende nitizame mwanamke gani huyo ambaye hazungumzi ila kwa Qur'an. Yani kachagua kwamba neno atakalolisema awe kakoti aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake anayoipenda Qur'an. Hata akikutamka neno ambalo litakuwa kharijan an bustani al-Qur'an, kila analolisema anataka aliseme ni Qur'anul Karim. Basi Abdullah anasema fadanautu minha, nikamkaribia bibi huyu, nikaenda nikamwona bibi yule kakaa chini, watu wanamzunguka. Fakultu laha, nikamwambia assalamu alayki ya amata Allahi, amani iwe juu yako ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Faraddat ilayya salama qailatan, akanirudishia salamu bibi huyu akisema salamun qawlan min rabbir rahim. Akanirudishia salamu hii kunihakikishia kwamba yeye maneno yake hayatoki katika aya za Qur'an al-Karim. Salamun qawlan min rabbir rahim, katika suratu Yasin. Fakultu laha masmuki, akamuuliza unaitwa nani bibi wewe? Faqalat wadhkur fil kitabi Maryam, anampa ishara kwamba mie jina langu Mariamu, lakini hamwambii Anas ni Maryam, hamwambii kwa sababu hiyo haipo katika Qur'an. Anataka kumpa aya ambayo itampeleka moja kwa moja katika bustani la Qur'an. Kama wadhkur fil kitabi Maryam, kikumbuke kitabu cha Maryam, ikumbuke habari ya Maryam. Kwa hiyo mimi naitwa Maryam. Wa masmu abiki, baba yako naye anaitwa nani? Ambia inna arsalna nuhan ila qaumihi, hakika tulimtuma Nuhu kwenda kwa watu wake. Kwa hiyo mkumbuke Nuhu. Nuhu basi ndiye atakuwa baba yangu, mie naitwa Maryam bintu Nuhu. Abdullah akaona huyu, wacha nimpeleke mpaka nimtoe, atafute jambo ambalo halipo katika Qur'ani, aone bibi huyo atasema nini. Lakini man kana Allahu ma'ahu fala tazillu qadamu, alokusudia kuwa pamoja na Mungu mguu wake hautelezi abadan. Wa man kana Allahu ma'ahu fala yadhillu sa'yu, mtu alikuwa kuwa kakusudia kuwa na Mungu hapotei abadan. Akamwambia alaki auladu, je, unao watoto? Asa akisema naam indi aulad, hakuna aya inayosema hivyo, atakuwa kamtoa katika control. Bibi akasema au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, katika aya inayosema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anawapa watoto wa kike awapendao na watoto wa kiume awapendao. Kwa hiyo mimi ninao watoto wa kike na wa kiume, anataka kumwambia ma asmauhum, ewe nitajie baadhi yao majina.
Waambia wadhkur fil kitabi Ibrahim wadhkur fil kitabi Musa ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Majina yao baadhi yao ndo hao. Akamuuliza, kama amdaiti min safari, umemaliza muda gani kuja hapa wewe? Akamwambia thalatha layalin sawiya, siku tatu zilizokuwa sawa sawa. Aturidina an tarkabi naqati, je, unataka kupanda ngamia wangu nikupe lifti nikupeleke unakokwenda? Akamwambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, kheri yoyote mtakayoifanya Mwenyezi Mungu anaiona, atakulipeni. Waislamu, ile ni ile ihtimamu ya ulimi wake usitoke katika Qur'anul Karim, iwe ndo maneno yake tu anazungumza katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, pamoja na kuwasiliana na watu wengine, lakini kwa sababu ya heshima ya Qur'an. Kama unataka kunipandisha katika ngamia, nipandishe, Mungu atakulipa. Akamletea ngamia mpaka karibu naye. Falamma aradat ar-rukuba qalat bismillah, alipotaka kupanda juu akasema bismillah. Bismillah ni aya, bismillahir rahmanir rahim. Falamma stawat jalisatan, alipokaa juu ya mgongo wa ngamia akasema alhamdulillah subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kasoma dua ya safari, tayari anaondoka naye, kakamata zimamu liibili ya Abdullah al-Wasiti, anampeleka ngamia, anampeleka, anampeleka, anampeleka. Alipofika Abdullah akawa anakwenda mbio huku na huku, habadilishi njia, mara anakwenda katikati ya njia, mara kando ya njia, mara anaingia kwa watu wengine. Akamwambia aqsid fi mashyik, akamwambia aqsid fi mashyik. Kisha akawa anaimba kwa sauti, akamwambia waghdud min sautik inna ankara la aswati la sautu alhamir, wewe sauti yako punguza hiyo. Abdullah Wasiti kanyamaza. Akamuuliza, sasa nielekee upande gani? Nikupeleke wapi? Maana yake Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Yani kama mimi natoka hapa ninakwenda naelekea direction ya Masjid al-Aqsa. Waislamu walipofika bibi huyu nyumbani kwake Abdullah al-Wasiti rahimahullah akamuuliza, hal turidina ta'aman, je, unataka chakula nikuletee? Anamchokoza tu ile, hataki, lakini anamchokoza atoke nje kidogo ya Qur'an. Je, unataka chakula? Akamwambia, inni nadhartu lirrahmani sauma, mie nimefunga. Watoto wake wakawa wako pale nyumbani. Sasa anataka futari, apeleke mmoja wao akachukue futari marikiti. Sasa Imamu Abdullah akasema, sasa hapa nitamkamata. Katika Qur'ani kuna aya ya kuwatuma watu marikiti, nitamkamata hapa, itabidi atoke kidogo katika Qur'ani. Lakini wapi bwana, man kana Allahu ma'ahu fala tazillu qadamu, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi nawe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mungu utampata yuko mbele yako katika kila jambo. Walau ijtamaa nnasu, watakusanyika watu, awwalahum wa akhirahum, ala an yadurruka bishaiin lan yadurruka illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, hakuwezekani kupatikana kitu cha madhara wala manufaa mpaka Mungu mwenyewe awe kishatoa green light katika mambo yake. Kwa hiyo vipi awatume watoto wake marikiti? Waambia, ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Hii ni Suratul Kahf. Watu wale watu wa Kahf walikuwa katika pango pale, walipoamka tu mmoja wao Wakaona njaa imetufika, sasa tutafuteni chakula. Wakaambizana, ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina, mtumeni mmoja wenu na pesa hii aende Madina, aende katika mji, falyanzur, akatizame, ayuha azka taama, chakula gani kilichokuwa kizuri, faliyatikum birizqin minhu waliyatalattaf, akuleteeni chakula na achunge sana huko, wala yushiranna bikum ahada innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Hii ni aya kaitumia kuwatuma watoto wake marikiti, wakenda wakaleta chakula. Poletwa chakula, kakaa kitako kala bibi yule. Baada ya iftari akaonekana kidogo analala, anapumzika. Alipokuwa amelala akaanza kubadilika hali yake bibi yule. Mara akhadha aljismu yartaishu irtiashan, mwili ukawa unatetemeka. Abdullah akamuuliza, ma baluki ya amata Allah, una nini? Mbona unatetemeka, hali imebadilika ghafla? Akaambia, wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Anamweleza kwamba sasa hivi ni wakati wa hadhara ya malakul mauti, iko mbele yangu, roho inatoka. Fasaadat ruhu ila bariha, baada ya muda mchache roho ikatoka ikaelekea kwa Mola wake. Anasema falamma matat, alipokufa bibi huyo, raaituha fil manami, nikamuota usingizini. Faqultu laha, nikamwambia kaifa haluki ba'da liqai llah, ilikuwaje makutano yako na Mwenyezi Mungu huko? Faqalat, akanijibu bibi yule ndani ya usingizi akaniambia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Akaniambia innal muttaqina fi jannatin wa nahar, wanaomcha Mungu wako katika pepo na mabustani, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Hiyo ni ghanima wanayoipata almuttaqin, ashabu alquran, watu walioikamata Qur'ani wakaifundisha wakaisomesha. Leo wangapi watoto wao hawashughuliki, wanakwenda Qur'ani kusoma au hawasomi? Wewe umerakizi mtoto wako asisome mahala popote pengine, ajue elimu ya dunia tu, secular education. Unaona fakhri tu mtoto wako kama atasema Kiingereza peke yake, na watu tu lugha ya Qur'ani tukaidharau, hatutaki kuisomesha wala kuisoma Kiingereza. Na sisi sisemi kwamba ni haramu kusoma Kiingereza. Waislamu tunataka wawe wanajua lugha zote. Bwana Mtume anasema utlubu ilma walau bisin, itafuteni elimu japokuwa iko China. Alikuwa na maana gani kule China? Na wale wanazungumza Kichina, hata kama utakwenda vile kuzungumza lugha yao haya. Na Waislamu walisomeshwa Kirumi, wengine wakasomeshwa lugha mbalimbali kwa ajili ya kuwasiliana na watu wengine. Na Mtume anasema man taallama lughata qaumin amina min makrihim, atakayesoma lugha ya watu huokoka na vitimbi vyao. Kwa hiyo tunatakana tuzungumze Kiingereza kama tuliozaliwa Britain, tunatakikana vile vile, lakini sio mwanzo wa kutupa lugha yetu na utamaduni wetu na kitabu chetu cha Qur'an. So sasa hivi tunaona kwamba Kiingereza ndio kila kitu. Mtu akisema Kiingereza ndio huyo unamwona, akisema Kiingereza, na watu wanakuwa mathalan, mtu anakwenda mahali kumuuliza, basi ukiuliza kwa Kiswahili, namtaka bwana fulani, yupo hayupo? Yule sekretari wala hakutizami, hayupo. Lakini ukienda sema, could I see Mr. Boss please? Usema Kiingereza, wanakukaribisha, karibu karibu, umevaa kidogo smart ile na unasema Kiingereza, wanakuheshimu. Pengine unaweza kuwa tapeli mkubwa, lakini kwa sababu unasema Kiingereza tu wanaanza tayari, bosi, kuna mtu hapa anakuita haraka haraka, lakini nenda useme Kiswahili, wala ushughulikiwi wala hakutizami machoni nani huyu, na pengine wewe muhimu umekuja pale business partner wa bosi yule, lakini ushughulikiwi. Lakini tusisahau kwamba kuna lugha ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu anasema Qur'anan Arabiyan, ni Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili watu wapate kufahamu. Je, hiyo unaisomesha kumsomesha mtoto wako? Wangapi watoto wao hawendi madrasa kusoma Qur'an?
Wangapi wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao secular education, lakini elimu ya dini la. Haya tunayasema ili tukusanye huku na huku. Imam Shafi anasema talabna al-ilma lidunya fa aba al-ilmu illa lil-akhirah, sisi tuliitafuta elimu kwa ajili ya dunia, lakini elimu ikakataa, ikasema tutafuteni kwa ajili ya akhira. Falamma talabnahu bil akhirah, tulipoitafuta elimu kwa ajili ya akhira, wajadna dunya wal akhirah, tukakusanya tukapata dunia na akhira. Sasa ikusanye wewe elimu ya dini na dunia zote uwe nazo. Ndivyo tunavyokutaka Muislamu wa leo, iwe chochote kinachoingia unakifahamu. Tunawataka watoto wetu wasome mpaka wafikie wapi? Lakini leo Waislamu tuko nyuma. Hata hiyo elimu ya dini ya dunia ambayo tunadharau dini yetu kwa ajili yake pia hatupo. Tukitafutwa katika university tuko wangapi? Hawamo. Wako wapi hao Waislamu? Dini yao hawataki kusoma, na hiyo dunia pia hawataki kusoma. Wangapi tunauliza wamefika universities? Wale walikuwa na encouragement ya kuwasomesha watoto wao secular education tu. Statistics zinasema nini kuhusu wanafunzi wa Kiislamu katika universities? Hapo sifru yadaini, wachache mno. Kwa hiyo Omar alikuwa akitoa hifadhi ya Qur'ani, zawadi kwa wale hifadhi Qur'ani kwa ajili ya kuwashujaisha. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. Na vile vile alifanya nini Omar? Bana mahatati lilmusafirin, alikuwa akitengeza mahala pa kupumzika kwa ajili ya wasafiri. Aliwahi kama mfano baina ya mji na mji, pale katikati yake Omar atatengeza nyumba na mahala pa kupumzika. Kama hivi sasa watu wanafuata, tunaona katika vituo lakini vya barabara wanatengeza mahali wasafiri wanakaa. Ile system kaianzisha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ilikuwa baina ya baladin ila baladin, mji mpaka mji, pale anatengeza kila kitu. Wasafiri wakipita pale wanakoga, wanafanya nini, wengine wanapumzika pale na hivi na hivi. Angalia alivyokuwa mtu huyu na manufaa. Vile vile ndo mtu wa kwanza kabisa kuanzisha jeshi na kuwalipa mshahara wanajeshi. Zamani wanajeshi wakati wa Mtume ilikuwa ni mutatawii, watu wanajitolea tu, na watakachopata kuna ghanima inapatikana kule katika jeshi. Kwa hiyo kuna khums 1/5 inachukuliwa, ile ndio inagawiwa. Sasa arba'ul khumus inagawiwa wanajeshi, moja inapelekwa katika baiti mali muslimin. Kwa hiyo kama watu watapata sawa, wakikosa basi. Lakini Umar alipokuwa yeye kazi, wanajeshi wote wakawa na mshahara wao wanalipwa katika baiti mali mshahara tayari. Tena akaanzisha na jeshi lingine wanaita quwatul ihtiyatiya, yani jeshi ambalo kwamba hilo ni jeshi la ziada. Ukitokea vita, ukihitajika sasa zaidi jeshi zaidi, wanapelekwa wale. Utaona tu wako mitaani tu wanazunguka. Sasa hivi system hizo zipo katika nchi mbalimbali. Askari wanakaa, mara utaona wameingia ndani tayari wamekamata, kumbe nao vile vile ni askari. Kwa hiyo kulikuwa na 30,000 katika wanajeshi ihtiyatiya, askari hawa wa akiba. Anytime kukitangazwa alama ya hatari wanaitwa, wanaingia kazini. Hii ilikuwa kazi ya Sayyidina al-Faruq radhiyallahu anhu. Vile vile Faruq awwalu man mahada tariq, alitengeza barabara watu wapate kusafiri vizuri, alitengeza uzuri njia. Tena sio kwa binadamu, alikuwa ana wasiwasi mkubwa. Sayyidina Umar anasema law atharatil baghla, kama angeathirika yule mnyama ngamia au punda au mbuzi akaathirika na majabali ya Kufa, akhafu an yasalani Allah, naogopa Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, lima lam tuslih lahu tariq, mbona hukumtengezea njia nzuri mpaka asiharibikiwe huyu? Mpaka wanyama anaogopa, sikwambii binadamu. Akatengeza njia vizuri, watu wakawa wanakwenda katika barabara sana, katika njia za salama, na mbuzi vile vile wanokea katika habari ya usalama. Ikawa istatabba al-amnu fil biladi kulliha, kila mahali kumeenea amani kabisa. Kayafanya mengi Sayyidina Umar katika umri wa miaka 10 tu katika ukhalifa wake. Huwa yeye vile vile Umar awwalu man khassasa al-atibba, ni mtu wa kwanza aloweka kila mahala kuna madaktari specialist, kuna mahali makadhi, Kuna mahali watu wanakuwa wanashughulika na kila aina nyanja mbalimbali za mambo. Kwa hiyo kukawa kuna makadhi, kamweka Abu Musa al-Ash'ari kule, kamweka Shuraih al-Qadhi na kule kamweka Abu Darda. Hawa wote walikuwa makadhi wakati wa Umar, kawaweka maalum kwa ajili ya kuangalia matatizo ya watu. Nidhamu hii yote ya siasa ya utawala. Alafu Umar vile vile alikuwa akiweka semina kila mwaka kwa viongozi wale mawali tuliowataja, magavana wale, siku ile ya Arafa wote wanakwenda wanakutana siku zile za hija, magavana wake wote wanakuwa mahala pamoja, wanazungumza kuna matatizo gani katika utawala wa Umar. Wote wanakutana kwa siku moja, wanalizungumzia swala hilo. Umar radhiallahu ta'ala anhu kayafanya mengi ambayo hatutaki kuyataja yote, kwa sababu tukiyataja kwa muda wa miaka 10 tutakuwa tunakula siku nyingi sana. Leo Ramadhani ya 17, 18, kesho 19, tumembakisha Sayyidina Umar, Uthman na Ali nao wapate nafasi yao. Kwa hiyo tutosheke na kiwango hicho cha yale mambo ambayo kayafanya Umar al-Faruq radhiyallahu anhu. Kuna mambo mengine ambayo yanahusu karama ya Sayyidina Umar. Umar alikuwa na karama, alikuwa mmoja katika watu wa ajabu, alikuwa akiangalia kwa farasa, na tunaambiwa ittaqi farasata almu'min fa innahu yara binurillah, ogopa sana farasa ya Muislamu, anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Siku moja katika hutuba ya Ijumaa, Omar alihutubia. Alipohutubia jeshi, alihutubia watu msikitini, mara anaonekana kaacha hutuba, anazungumza maneno mbali na hutuba ile. Anazungumza, anasema ya Saria aljabal aljabal. Katikati ya hutuba watu wakashtuka, babi ana nini huyu mtu leo? Yani kama kuzungumza ya ayuha nnas, kama hivi sasa mimi nizungumze na yeye, maana naonekana nazungumza mambo ya nyumbani wakati niko hapa nazungumza. Sasa watu lazima watashtuka, vipi? Ya Saria, ewe Saria. Kuna mtu anaitwa Saria. Omar kamweka kiongozi wa jeshi. Jeshi hili lilikuwa linakwenda Iraq kule. Kwa hiyo mara katikati ya khutba anamuita yule mtu, ya Saria aljabal aljabal, Saria jabal jabal jabal, yani ingia katika jabal, ingia katika jabal. Kisha akaendelea na khutba. Alipomaliza khutba watu wakamwandaa Omar, vipi? Saidina Ali anasema wallahi la yahduthanna ma qala, alichokisema Omar mtakiona kitatokea, lazima lazima kitatokea. Wakamwandama wakamuuliza vipi Omar? Akasema nilipokuwa katika khutba imenijia kwamba wanajeshi wetu wa Kiislamu wamepata shida sana, sasa nyuma yao wanaandamwa andamwa na makafiri. Sasa mbele yao kulikuwa na jabal ambalo wangeingia pale ndani wakajificha wangesalimika. Ndio nikatoa sauti ile nikamwambia Saria, ingieni katika jabal, msije mkawa wenye kuingiliwa kwa ghafla nyuma yenu bila kufahamu mkauawa. Kwa hiyo hili limenijia pale. Saria kweli aliporudi katika vita vile akamwambia, ya Omar, tulisikia sauti yako siku ile, tukasikia kama mtu anasema ya Saria aljabal aljabal. Ilikuwa na watu wakasema kweli alisema Omar. Kwa hiyo mawalii wana karama. Mmoja katika musanifu anasema wal awliyat wal awliyau dhu karamati rutab waman tahaw liwaladin min ghairi ab. Mawalii wa Mungu wanazo karama, lakini zina daraja tofauti tofauti. Kule kufanya jambo zaidi ya kumfanya mtu awe na mtoto bila ya baba, hilo haliwezekani kwao, lakini wanaweza kuwa na karama, wanaweza kuwa na mambo ambayo ukisimuliwa utaona upuzi mtupu, lakini ni kweli, kwa sababu hawa watu ni watu, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Zaidi ya hayo, siku nyingine Amr ibn al-As alipokuwa Misri, Misri kulikuwa kuna system, ule mto River Nile, ilikuwa kuna ada wanaifanya watu wa Misri siku za mwanzo mwanzo wa mwezi fulani hivi, mto unakataa kutoa maji, unakuwa unakauka unakauka unakauka. Sasa wao wana kitu wanafanya, wanamchukua mtoto wa kike aliyekuwa mzuri, Wanampa nguo nzuri na baba zao wanawapa mali, madhahabu na nini, kisha wanamchukua yule mtoto wanamtupa katika River Nile, wakiliona limekauka. Alafu baadaye mto ukishapelekewa mtu kama vile, ndo maji yanaanza kuja, maji yanajaa. Sayyidina Amr ibn al-As alipofika Misri, watu kabla ya Uislamu walikuwa wanafanya mambo hayo. Sasa wakaja wakamshtakia, wakamwambia laqad jaffa an-Nile, River Nile imekauka na kuna ada yake sisi tunafanya, kwa hiyo unatuambiaje? Amr ibn al-As akasema wallahi laqad hadama hadha al-islam, Uislamu umeyavunja mambo haya, haiwezekani kabisa tuyafanye haya katika Uislamu, shirki kubwa, tusifanye hivyo. Mimi sasa tunakosa maji na huu mto umejaa neema kwetu sisi, tunautegemea sana. Akaambia tusifanye. Kapeleka barua kwa Umar ibn Khattab, kaambia Umar, huku bwana wana ada mbaya hawa wanafanya, wakati kama huu mto wao umekauka, wao mchukua mtoto wa kike wakamtupa katika mto huu, baadaye ndio wanapata maji. Sasa vipi, unasemaje? Na mimi naona kwamba jambo hili limekatazwa na Uislamu. Umar kapeleka jibu kwa Amr ibn al-As, akamwambia ndani kuna barua huko, barua hiyo ni karatasi fupi tu, itupe katika mto utakapoipata. Ilipokuja barua ya Umar, kaandika Umar, min Umar ibn al-Khattab amir al-mu'minin ila Nail, barua anaipeleka kwa mto Nile. Kisha ndani yake kaandika maneno, amma ba'd fa in kunta tajri, ikiwa wewe mto unapita biamrika, maji yanatoka kwa amri yako wewe mwenyewe, fala tajri, basi kuanzia leo hatutaki maji yako. Wa in kunta tajri bi amri llah, kama unapita maji yanatoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, fajri, toa maji watu wapate maji. Kaandika maneno yale mafupi. Amr ibn As kachukua barua ile kairupa, kaitupa, kairembea kule katika maji. Baada ya muda maji yakaja, wakasema yakazidi zaidi pale ambapo kwamba alikuwa akifika, mpaka yakakaribia kuingia katika miji ya Misri. Kwa maneno yale, in kunta tajri bi amrik fala tajri wa in kunta tajri bi amri llahi fajri, kama Mungu ndo anakufanya wewe nguvu zako zote ukatoa maji, basi kuanzia leo tunataka maji. Maji yakaanza kutokea. Hizi ni amri za watu ambao watu hawa wamemjua Mwenyezi Mungu, wamemcha Mungu, kila kitu kikawaogopa kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. So man khafa Allah khawafa Allahu ibadahu lahu, atakayemwogopa Mungu kila kitu kinamuogopa. Sayyiduna Malik ibn Anas, Imam Malik siku moja aliletewa ripoti kwamba yuko bwana mmoja akapata masi ya jini, jini kamhusudu, basi ikapelekewa salamu, njoo umwangalie bwana huyu kapata saraa. Imam Malik akasema, sikilizeni, chukueni kiatu hichi changu, nenda kamuoneshe, mwambie Imamu Malik anakuambia toka, na kama hukutoka basi atakuja yeye mwenyewe. Yule mtu akachukua kiatu kile, kenda akamuonesha kiatu. Yule mtu alikuwa mgonjwa, akamwambia Imam Malik anakuambia utoke, na kama hutotoka anakuja mwenyewe. Basi yule mgonjwa kapoa, yule jini kaachana naye yule mtu. Katika itikadi ya majini, wapo majini ambao wanasumbua watu. Baadhi ya ulama wana fikra mbalimbali katika masala haya ya majini. Kwa hiyo wapo wanaoai kwamba jini anaweza kumfanya sara mtu akamwangusha akampa na husda kama vile binadamu wanavyohusudiana, kwa sababu au bila ya sababu. Kwa hiyo Imamu Malik alipoletewa ripoti ile, kaambia jini yule, Malik anakuambia toka, kama hutotoka ukiogopa kiatu chake hiki, basi anakuja mwenyewe, kiatu chake unakiona. Yule jini kaachana naye, kenda zake kwa kauli ile. Baada ya muda Imam Malik alikuwa ameshakufa, yule jini kamrudia tena yule mtu. Watu wakamfuata mwanafunzi wake Malik, akamwambia yule mtu, bwana alikuwa mgonjwa wakati ule mwalimu wako akafanya hivi, kakimbia. Sasa leo hali ile imerudi tena. Na yeye kachukua kiatu chake yule mwanafunzi, asema mwambieni mwanafunzi wa Malik anakuambia toka, kama utotoka basi anakuja mwenyewe. Ile jini ilikwambia mwambieni aje yeye mwenyewe, sitoki, siendi kokote. Wakati yule nilitoka kwa sababu ya Malik, sitoki kwa mtu mwingine yoyote. Wapo watu na personality zao, wapo watu na maneno yao. Sio kwamba Imam Malik asema vile na yeye ndo anasema, anaona ataogopewa. Hapana, Kila mmoja na personality yake. Kwa hiyo karama watu wanazo, mawali wa Mungu wapo, lakini wana karama maaduda ambazo zina steji mbalimbali. Kwa hiyo Sayyiduna Al-Faruq radhiyallahu anhu alikuwa mmoja katika watu walikuwa na karama. Injazati Umar aliwahi kufanya mambo makubwa sana. Miongoni mwa mambo hayo alifungua miji hii kuikomboa Iraq yote yote, ile inaitwa Furs, yote ilikombolewa wakati wa Umar, kwa sababu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alianzisha tu akafanya sehemu ndogo tu katika sehemu za Iraki kukombolewa, lakini Umar kaja akaimaliza Iraq yote, kisha akaja akaimaliza Syria yote, yani Sham yote, Rum yote, Palestine na Baitul Maqdis, kisha akaacha akaingia Afrika, Misri yote ikakombolewa wakati wa Sayyidina Umar. Kisha akaacha akaingia Azerbaijan, ile na Khurasan yote ikakombolewa. Zote hizi zikawa zimekombolewa ni dola za Kiislamu wakati wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ndani ya historia yake hiyo alikuwepo yule bwana alopeleka hadithi na risala, barua ya Mtume kwa wafalme wa Kisra, anaitwa Abdullah ibn Hudhafa Sahami. Abdullah ibn Hudhafa niliwatajia kwamba yeye ndio mtu wa kwanza alitumwa na Mtume kwenda kupeleka barua kwa wale Wafursi. Wafursi wakaichana ile barua wakasema, Muhammad ataandikaje min Muhammad, alitangulize yeye, mimi aniache mwisho. Akaichana barua. Ilikuwa mwaka wa 6 katika Hijra. Mwaka wa 19 vita vikaanza kati ya Warumi na Umar ibn Khattab na Waislamu. Hapa pia alikuwemo Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa, na mara hii akawa mateka, kakamatwa mateka katika mateka wa Kiislamu. Kwa hiyo yule mkuu wa Kirumi yule akaambia, yuko mmoja katika watu waliosilimu mapema na waliokuwa wanapeleka barua za Muhammad, tumemkamata mateka, kao katika jeshi hili alilolituma Umar. Akasema mleteni huyo. Akaletwa mbele yake, akamuuliza, bwana, mimi nataka kukufanyia ihsani, lakini ihsani yangu uwe Mkristo, yani unusuru, utanassar. Ukitanassar, ukiacha Uislamu, nitakuacha nikupe zawadi, sikuue, uondoke katika mateka yao. Akamwambia, innal mauta la ahabbu ilayya, mauti kwangu mimi ninayapenda zaidi, min an atruka dina Muhammad, kuliko kuiacha dini ya Mtume Muhammad. Siwezi kuacha dini kwa sababu ya kuwa mtanipa kitu kidogo kidogo na kubadilisha dini, abadan. Akamwambia, basi nimekuona mtu una akili sana, kwa hiyo nitakugawia nusu ya ufalme wa Rum wakati utakapoacha dini ya Muhammad. Tumetaja Uislamu kwamba ni kitu ghali kwa Muislamu. Wangapi wangapi leo wanartadi kwa sababu ya dirham na dinar, pesa kidogo kidogo. Nasikia wengine wameahidiwa, wanaambiwa wataozeshwa mke wa kizungu, anatoka katika Uislamu. Subhanallah. Kaona nini? Anasema jamaa amemwambia kuna watoto wa kizungu hapa wanataka kuolewa, lakini sharti mpaka uache dini hiyo yani. Acha. Kwa kizungu bwana. Wanaacha dini watu na pesa zinawabadilisha na kila kitu, wanaacha dini yao. Abdullah ibn Hudhafa anambia, tanassar wa utika nisfa imperatoriyya rumaniya, ukiacha dini nitakupa nusu ya ufalme wangu, nitakugaia. Abdullah akamwambia, wallahi law a'taytani mulkaka kulla ma ra'aytu lidini Muhammadin badila, sio nusu ya ufalme wako, kama utanipa ufalme wote siachi dini ya Muhammad. Ufalme wote, kuna zaidi ya ufalme, kila kitu kiko chini yako, lakini mtu anasema kama ndo badala ya dini ya Muhammad, abadan. Yule mtu akamwambia, basi tutakuua tu. Kamchukua na wenzake wawili watatu, akamwambia muonesheni wenzake wanavyokufa. Kachukuliwa sufuria la mafuta moto kabisa, akatupa Muislamu mmoja mle ndani, akawa anachemka, nyama zinaachana na mfupa kwa kuiva, na yeye anaona live habari hii. Angalia Uislamu ulikuwa akiteswa hivi. Anauliza, je, unasema utaacha dini ya Muhammad? Kama uache utakuwa kama vile unavyowaona wenzako. Akasema, wallahi lan atruka dina Muhammad, sitoacha abadan dini ya Muhammad. Akamwambia basi mpelekeni wa pili. Karushwa mtu wa pili, Anaona nyama zinaachwa, kwa sababu mtu anapoiva sana mpaka mfupa unaachana na nyama, nyama inakuwa inakauka sababu ya moto ule. Anaona mambo yake. Anambia vipi, umebadilisha nia yako, utaacha dini ya Muhammad? Anambia wallahi siachi dini ya Muhammad. Kaambia basi mpelekeni na yeye Allah. Alipokuwa anapelekwa sasa, yeye ikiwa katika chuma lile la moto, machozi yakamtoka. Wale askari wake wakamrudisha, anambia laqad baka, analia bwana, akaogopa, akarudisha. Mfalme anamuuliza vipi, atatanassar, utaacha dini ya Muhammad? Asema wallahi lan atruka dina Muhammad, siachi dini ya Muhammad. Mbona ulikuwa unalia? Basi unaliza nani? Akamwambia sikulia kwa sababu ya kuogopa kifo, ma bakaitu jazaan anil maut, sikulia kwa sababu eti naogopa kifo, lakinnani tamannaitu an yakuna fi jawfi mi'atu nafs, nimetamani katika mwili wangu kuwe na roho 100, roho hizi iwe munaua moja baada ya nyingine, nipate thawabu nyingi zaidi katika kifo hichi, lakini roho yangu moja tu mnaiua hiyo, alafu basi. Wale msema la, sasa tukimuua tutapata faida gani? Mtu anatamani kuwa na roho 100. Anasema basi mwacheni, msimuue huyo. Akamuuliza, je, atuqabbilu rasi, utakuja kukishumu kichwa changu nikuache huru wewe na mateka wengine wote? Abdullah akafikiria nikishumu kichwa cha kafiri huyu, lakini maslahi, watoto hawa wataachwa huru, wanawake wataachwa huru, jeshi litaachwa. Akasema niko tayari. Akakishumu kichwa chake, kisha akarudi kwa Omar akampa habari zile. Omar akafurahi sana, akasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdillah ibn Hudhafa wa ana abda'u bidhalik, kila mmoja kati yenu asimame akisi kichwa cha Abdullah, na mimi ndio wa mwanzo kwanza. Akaanza kukishumu kichwa cha Umar cha Abdullah ibn Hudhafa. Hizi zilikuwa mambo yanayotokea katika utawala wa Sayyidina Umar. Kesho inshallah tutakuwa pamoja katika historia yake ya mwisho mwisho na kifo chake na vipi alivyotawala Sayyidina Uthman ibn Affan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.